Triza mamake Muraya ameweza kupost post fulani kwenye akaunti yake ya TikTok baada tu ya Joshua Kagema Muraya kuweza kuzikwa kule Murang'a County. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii ya Director Dasi, na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi na zingine zaidi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tunaona kwamba Triza mamake Muraya aliweza kukosa kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa rafiki wake, na mzungumzia Joshua Muraya Kagema, na watu wengi wakaweza kumpongeza, wengine wakiweza kumuuliza maswali kwa nini hakuweza kuhudhuria, na wengine wakisema alifanya vyema kukosa kuhudhuria ili kusiwe na drama kule. Na lakini Triza tu ameweza kujitokeza kwenye akaunti yake ya TikTok na kuweza kupost post fulani ambayo imefanya watu wengi waweze kufika pale na kuweza kutoa maoni yao, kuweza kumuuliza Triza maswali na pia kuweza kucomment. Na wengi ambao wamekuwa wakijiuliza maswali kwa nini Triza alikuwa amenyamaza ni kwa sababu hakutaka kuwe na mambo mengi, manake kila wakati ambapo amekuwa akipost pale kwenye mitandao yake ya kijamii basi kumeweza kuwa na a lot of reactions from Kenyans, jambo ambalo huenda hakutaka liweze kufanyika. Lakini tuliona tu aliweza kupost tu hivi majuzi, na leo tu pia wakati ambapo Joshua Kagema Muraya aliweza kuzikwa, basi Triza akakuja hapo kwenye akaunti yake ya TikTok na kisha akaweza kupost post hii. Triza aliweza kupost video yake akiwa pale, lakini hazungumzi kabisa, bali ameweka tu wimbo unaimba pale, yeye akiwa tu hapo bila kuzungumza. Lakini kwenye comment section watu waliweza kumiminika na kufurika pale na kisha wakaweza kusema haya. Wacha tuweze kuangalia watu waliweza kusema nini pale kwenye comment section. Na basi hapa kwenye comment section tunaona kwamba kuna huyu ambaye anaweza kupost na anasema mom in law anakupenda. Mom in law anakupenda. Na kwa hivyo anaposema mom in law anakupenda, basi anajaribu kuashiria kwamba mamake Karangu Muraya anaweza kumpenda Triza. Kumbuka kwamba Triza alikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi, alikuwa kwenye ndoa na Karangu Muraya. Kwa hivyo huyo anasema mom in law anakupenda. Na tunaona kuna replies ziko pale, wacha tuweze kufungua tuone watu wanasema nini. Kuna huyo ambaye anasema wacha pang'ang'a, huyo ni dota yake anaitwa Njeri ako majuu. Na kwa hivyo anamaanisha kwamba si Triza, huyo anamjibu. Alafu mwingine anasema uongo, huyo ni sister ya Karangu anaitwa Njeri third born, enda uangalie kwa eulogy. Alafu mwingine anasema mshene kondeshwa na ya kwako. Ha. Alafu kuna mwingine tena anasema hapa, anasema tulieni, mam huwa anaita Triza hivyo, mbona mnajua kuliko sisi familia we. Haya, kuna mwingine anasema sio huyu Njeri, ni sizi ya Karangu mwenye ako Taki ametajwa. Alafu kuna mwingine anasema huyo ni mtoto wake alitaja, anaitwa Purity Njeri, anaishi Dubai. Sasa kuna wale wanasema yuko Taki, mwingine anasema hapa yuko Dubai. Alafu mwingine anasema mnapenda chocha, ni sizi yake. Ina maana kwamba watu waliweza kufuatilia mazishi na waliweza kusikia kila kitu ambacho kiliweza kutajwa pale. Na kuna mwingine ambaye anasema Triza, kuja live tukuone aki, be strong, Mungu yuko nawe. Alafu kuna mwingine pia anasema kwamba mimi na wewe tunakapitia the same difference, ni wewe Mungu alikubariki financially, mi bado niko dust, but story ni moja. We aha, kuna mwingine anasema hapa by the way alihudhuria kweli, niko nyuma mniambie. Aha, kuna mwingine anasema you are so strong girl, one day the truth will come out. Alafu kuna huyu anasema it shall be well Gasheri ngai withu hatiri handu, akaweza kumalizia hapo, sifahamu lugha hii. Aha, kuna mwingine anasema mom in law alikuombea. Hapa lazima niweze kufungua. Aha, mwingine akasema we not me. Ni Triza mwenyewe amejibu, ni Triza mwenyewe amejibu, amemjibu akasema we not me. Aha, alafu mwingine akasema walai ni wewe, alisema kumbuka Njeri witu. Aha. Aya, watu wakiendelea kureply tu hapo.
Mwingine akasema hapana, ni Njeri her daughter mwenye ako majuu, kisha anaweka zile emoji za kucheka. Mi sielewi anacheka nini guys. Then kuna huyu anasema sio huyu Njeri, ni sizi ya Karangu mwenye ako Taki. Aha. Alafu mwingine akisema huyo nilisikia anaitwa Wambui. Aha. Alafu mwingine anasema ni Njeri mtoto wake. Acha tuweze kuendelea na comment. Kuna mwingine anasema hapa nakupenda sana Kairetu ka Gwitu. Alafu mwingine anasema Triza you are wise, message appreciated. Mwingine anasema hapa much love. Mwingine anasema 40 days iko siku. Mwingine anasema hapa take heart Karembo ketu. Alafu mwingine anasema girl it shall be well and be strong in the Lord. Aha, mwingine anasema Mungu akupe nguvu Triza, we love you. Alafu Jen anasema take heart sweetheart, let your bro rest in peace. Alafu kuna huyu anasema uko smart, yote itaisha but painful. Alafu kuna huyu anasema take heart girl and may Kagema rest in peace. Mwingine anasema tunakupenda sana Gacheri. Mwingine anasema peace be with you Triza. Alafu kuna yule anasema tunakupenda sana mom. Mwingine anasema peace be with you and your kids. Triza uko sawa. Huyu anauliza swali. Mwingine anasema you are always strong mama. Na pia unaweza kuachilia maoni yako hapa kwenye comment section uweze kutoa hisia zako. Na kumbuka tu tangu wakati ambapo Kagema aliweza kuiaga dunia, Triza hajakuwa so vibrant and active kwenye mitandao kama venye yeye hukua, na ameweza tu kupost post mbili. Moja aliweza kupost juzi kabla ya Kagema kuzikwa hii leo, na ingine ameweza kupost leo immediately jioni tu wakati ambapo baada ya Kagema ameweza kuzikwa. Aha, alafu kuna mwingine anasema hapa well done Gacheri you look awesome. Mwingine anasema ukoaje kama mama. Mwingine anasema thayu thayu mama. Mwingine anasema Kikuyu hapo. Mwingine anasema we love you Gacheri, we love you T. T inamaanisha Triza. Mwingine anasema we miss you Haki. Aha, watu kwa hivyo wanaweza kumtakia tu Triza kila laheri. Mwingine anasema may God protect you and your family from evil. Je, maoni yako ni yepi? Na kuomba uweze kuachilia maoni yako pale kwenye comment section, na kumbuka tu kwamba Joshua Muraya Kagema ameweza kuzikwa kule kwao kule Murang'a County, na ina maana kwamba ya kwake sasa yameweza kuisha na watu sasa wanazidi kuganga yajayo. Kumekuwa ni wakati mgumu sana, watu wamekuwa wakiomboleza hapa na pale, imekuwa hali ya huzuni, lakini tunazidi tu kuombea familia. Mungu azidi kuwafariji, Mungu azidi kuwapa nguvu, Mungu azidi kusimama na wao wakati huu mgumu. Na hakikisha kwamba unaweza kusubscribe na pia una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi sawia na hizi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Na pia ensure una like kazi zetu, ensure pia una share kwa marafiki zako ili pia waweze kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Tunashukuru sana kwa support yako, tunazidi kunawiri kila uchao kwa sababu yenu na tuko hapa kwa sababu yenu. Kwa hivyo make sure mna share, mna subscribe, mna like na kucomment. Nawapenda sana, nafahamika kama Director Dasi.